Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo tuna topic. Topic ya leo nasema Roho Mtakatifu anaweza kujidhihirisha au kazi zake ambazo anazifanya ni hizi hapa. Nakumbuka Roho Mtakatifu ametumwa kwenye maisha yetu au amekuja kwenye maisha yetu au tumepewa kama zawadi kwenye maisha yetu kutoka kwa Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Soma Yohana 14:26. Sasa Roho Mtakatifu kazi zake ni hizi. Kazi ya kwanza, anatufundisha yote na kutukumbusha yote tuliyoachiwa kupitia neno na Bwana Yesu Kristo. Soma Yohana 14:26. Lakini pia Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, anakaa hata na sisi milele, yani anakaa nasi hata milele. Ni Roho wa kweli. Yeye ulimwengu hauwezi ukampokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, lakini sisi tunamtambua na anakaa kwetu, naye yumo ndani yetu. Yohana 14:16 mpaka 17. Lakini pia lazima ukumbuke kitu hichi kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri kwenye maisha yetu, lakini tumepewa kama zawadi hadi siku ya ukombozi. Soma Waefeso 4 mstari ule wa 30 mpaka 32. Kwa hiyo usimhuzunishe wala usimkatae wala usitende dhambi wala usimchukie wala usimuudhi kwa kushindwa kumsikia au kutii sauti yake pale anapokuelekeza. Lakini pia Roho Mtakatifu yupo ndani yetu na anatufichulia yote yanayoendelea kwenye maisha yetu, na anatufichulia ili tuweze kujirekebisha. Ila Bwana Yesu Kristo yeye ni mwili halisi ambaye ndani yake kuna roho. Kwa hiyo Yesu ni maneno. Tunapoyapokea yale maneno, ndani yake tunapata roho. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia ulimwengu kwa sababu ile roho tunayoipata kwenye neno inatupa ujasiri. Yule roho tunayempata ndani ya neno anatuelekeza, anatufundisha na kutukumbusha yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alitokea kwenye maisha yetu baada ya Yesu kufa na kufufuka. Kwa hiyo yeye anaishi mbinguni, anaishi kwenye ulimwengu wa roho, anaishi na Baba kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye ndo amejifunua kwetu, yuko ndani yetu. Lakini Yesu kwenye ulimwengu wa roho anaweza kujifunua. Ndio maana unaweza kulala ukaona sura ya Yesu kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hivi si tena kwenye mwili wa damu na nyama, bali yupo kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia kuna kitu hiki nitaka ukijue. Baba yeye ni nafsi, ina maana ni ufahamu au maongozi katika neno. Roho Mtakatifu yeye ni roho wa neno. Kristo ni mwili wa neno au neno lenyewe. Ndani ya neno kuna roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Na hilo neno ili tuweze kulielewa, mwongozo wake wote unatolewa na Baba, yaani ufahamu wa Baba kupitia roho zake saba. Ukisoma kitabu cha Isaya 11 mstari wa 2 na wa 3, anaonesha roho saba: roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kumcha Mungu, roho ya Bwana, roho ya shauri. Hizo roho zinatusaidia. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye ni mwili halisi na umbo halisi, na maana neno ni halisi. Ndio maana kwa mfano nikisema Biblia, unajua picha ya kitabu inakuja kwenye akili yako. Ndivyo jinsi Yesu ilivyo. Maneno yake haya ni roho, yanatengeneza mwili. Kwa hiyo mwili wake unavaa mwili wetu. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye ni mwili halisi, kwa sababu lile neno linapovaa mwili, ina maana tunakuwa Yesu, tunakuwa kanisa, tunakuwa umbo, tunakuwa mwili. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba sisi ni mwili wa Kristo. Kuwa mwili wa Kristo ina maana ni pale neno tunaporuhusu lituongoze, lituvae, litubadilishe. Kwa hiyo watu wote wanaojifanya ni Wakristo lakini hawasimami katika neno, hawatembei katika neno na hawajapokea yule roho ndani ya neno, ina maana wale hawajakamilika. Ili tumwabudu Baba katika roho na kweli, Kama Yohana sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 24 inavyosema, lazima tuwe tuongozwe au tumwabudu Baba katika roho na kweli. Ina maana katika Roho Mtakatifu na katika neno. Kwa hiyo neno tulivae litubadilishe, ili likishatubadilisha yule roho wa neno aingie ndani yetu atuongoze kupitia ufahamu wa Baba wa kumjua Mungu Mtakatifu. Na hapo ndipo tunakuwa tumekamilika na tunaweza kusema sasa tunajivunia Roho Mtakatifu, tunajivunia ufalme wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu. Hauwezi ukawa mwana wa Mungu kama hauna Roho wa Mungu ndani yako na hautembei katika neno la Kristo. Wengi wanajifanya wanaenda kanisani, wanaenda kwenye ibada, wanatoa sadaka, lakini hawazingatii yale maneno na hawayafanyii kazi na hajawabadilisha na kubeba yule roho ndani yake. Kwa hiyo bado humjui Mungu. Kwa hiyo anza kubadilika, anza kukamilika katika Baba, anza kukamilika katika Roho, anza kukamilika katika mwili. Yaani kamilika katika mwili, katika kulijua neno lake, na mwili wa neno lake ukuvae wewe. Yohana 1:14, nalo neno lilikuja likavaa mwili likakaa kwetu. Luka 1:31 mpaka 35. Lakini pia kubali roho ya yale maneno ingie ndani yako, ianze kukuongoza kupitia kumjua Baba na kumtukuza Baba wa mbinguni. Tukiweza kuenenda katika njia hiyo tunaweza kushinda. Lakini pia kazi pia ya Roho Mtakatifu inamshuhudia Yesu Kristo, lakini pia na mitume au watu wanaoitwa wanaweza kumshuhudia Yesu Kristo, Yohana 15:26 mpaka 27. Lakini pia Roho Mtakatifu alikuja baada ya Bwana Yesu Kristo kutukuzwa kama nilivyokuambia, baada ya kufufuka na kwenda mbinguni na kukaa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia lazima tujue Roho Mtakatifu anaushuhudia ulimwengu kwa habari tatu: dhambi, kwa sababu hawamwamini, watu hawamwamini, wale ambao hawajaokoka na hawamtaki kumjua. Lakini kwa habari ya haki kwamba alienda kwa Baba na hatutomuona tena na hawamuoni tena mpaka siku ya mwisho. Lakini sisi tunaomwamini Yesu Kristo tunaweza kumuona kwenye ulimwengu wa roho, lakini tunaweza kumshuhudia kupitia Roho Mtakatifu, lakini tunaweza kumshuhudia katika mitume wake wameandika, wakina Paulo, wakina Petro. Lakini pia tatu ni hukumu, kwamba mkuu wa ulimwengu yani shetani ameshahukumiwa, maana Yesu alipokufa akaenda pande za chini sana, akachukua mamlaka na kumnyang'anya shetani mamlaka. Kwa hiyo alipoinuliwa juu, ina maana akawavuta wote wakaenda kwake. Kwa hiyo ulimwengu mzima ukaenda kwake na shetani akawa amedondoka, ameharibika. Kwa hiyo sasa hivi anatenda kwa uharibifu na kwa udanganyifu ili awatese watu wa Mungu, ili awaibie watu wa Mungu, anyang'anye baraka zao watu wa Mungu, azidi kuteseka bure. Lakini shetani alishashindwa, roho za ukoo zilishashindwa, mashetani na maroho machafu yalishashindwa. Lazima tuelewe kwamba Roho Mtakatifu yeye kwanza anatutia katika kweli yote, yaani anatutia katika uhalisia wa neno, yani uhalisia wa Kristo. Maana kweli ni Kristo, maana neno ni Kristo. Kwa hiyo inatutia katika kweli au inatutia kumjua Mungu vizuri. Lakini Roho Mtakatifu haneni kwa shauri lake mwenyewe, bali anayoyasikia kwa kupitia neno ndiye anayotufunulia. Anayoyasikia kutoka kwa Baba ndio anayotufunulia, anayosikia kutoka kwa Kristo ndio anayotufunulia. Lakini na mambo yajayo anaweza kutufichulia kwa sababu yeye anajua yote, maana yeye ni Mungu lakini pia ni kweli. Lakini tatu, na mambo yajayo anatupasha habari yake. Lakini pia yeye Roho Mtakatifu anamtukuza Bwana Yesu Kristo, hajitukuzi mwenyewe, anamtukuza Bwana Yesu Kristo, maana yeye ni Roho wa Kristo, ni Roho wa neno. Kwa hiyo hauwezi ukasema roho yako isikutukuze wewe. Kwa hiyo ina maana isipokuongelea wewe, isipokusifia wewe, ina maana wewe na roho yako ni maadui. Sasa huwezi ukafika popote ukijipinga mwenyewe. Ndio maana Yesu akasemaje, kama shetani akimtoa shetani au pepo likimtoa pepo au Beelzebuli akimtoa Beelzebuli, ufalme wake hausimami, hauwezi ukasimama. Na wewe ukijipinga mwenyewe hauwezi ukasimama. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akipingana na neno lake au akipingana na Kristo hawezi akasimama. Kwa hiyo ndivyo jinsi Roho wa Kristo anavyomtukuza Kristo kwenye maisha yetu. Yaani Roho anatukuza neno katika maisha yetu. Lakini pia kitu cha tano, na yote aliyo nayo Baba ni ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo anatoa, Roho Mtakatifu anatoa katika ya Kristo Bwana, anatupa sisi, anatupasha habari sisi, kwa sababu yote aliyonayo Baba ni ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yohana 16:7-15. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapozidi kuelewa ufunuo huu wa Roho Mtakatifu, unapozidi kupata ufahamu na ufunuo wa Roho Mtakatifu wa Bwana Yesu na wa Baba wa mbinguni, hauwezi Ukashindwa kwenye ulimwengu wa roho. Hauwezi ukawa ni dhaifu rohoni, hauwezi ukawa ni mnyonge rohoni. Ila maana utashinda rohoni na utashinda mwilini. Ukiona rohoni ni mchafu, hufai, unashindwa rohoni, mwilini kuja kushinda ni kazi. Kwa hiyo tengeneza ya maarifa yanayokupa, yajenge ndani yako, yaweke ndani yako, ili uanze kushinda na kuombea kwa Mungu. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Nawapenda. Thank you for watching.